Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika channel ya Dimmo TV, channel ambayo inakuletea madarasa ya husio tiba zetu za asili. Kama ni mara yako ya kwanza, nakusihi sana usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu. Darasa letu la leo utapata kujifunza dua maalumu kwa ajili ya kuondosha mikosi katika mwili wako. Dua hii ni maalumu sana kwa ajili ya kuweza kuondosha matatizo ya mikosi katika mwili wako. Hapa haijalishi iwe ni mikosi inayotokana na uchawi, aidha iwe ni mikosi inayotokana na majini mashetani. Sawa? Sababu mikosi ipo katika matabaka ya namna mbalimbali. Na natumai katika video zangu za nyuma nimelizungumzia sana hili swala la nuksi au mikosi baina ya matabaka na matabaka, umeelewa? Na sababu ya mtu kupata mikosi nimezungumzia sana. Hivyo katika video yetu ya leo utapata kufahamu namna gani ambavyo unavyoweza kuondosha mikosi kwa kutumia dua hii. Na dua yenyewe ambayo nazungumzia ni hii ambayo unavyoiona katika hii video. Hiyo dua ambayo unaiona katika skrini ndiyo dua ambayo ukiitumia inaweza ikakuondoshea mikosi na nuksi katika mwili wako. Hiyo dua ni maarufu sana kwa matabibu wengi ambao wanatumia falaki. Kwa wewe ambaye uliyekuwa na changamoto ya kuhitajia uvuto katika mwili wako, una changamoto za kutafuta uvuto katika mwili wako, bimaana umeandamwa na nuksi, umeandamwa na mikosi ya namna mbalimbali, basi chukua njia hii kwa ajili ya kutatua matatizo ya mikosi katika mwili, nuksi katika mwili, kwa ajili ya kutatua matatizo ya namna mbalimbali yanayoshabihiana na giza chafu katika mwili. Dawa hii ni dawa ya uvuto, dawa ya bahati, dawa ya ngekewa. Ni dawa maalumu kwa ajili ya kuweza kutengeneza nuru katika mwili wako na kutengeneza uvuto katika biashara, katika mapenzi, katika kukubalika kazini, cheo na heshima. Hii ni dua maalum kama jinsi ambavyo unavyoiona katika hii skrini inavyopita hapo. Hii dua ndiyo ambayo nitakayokuwa nikikupa faida yake siku ya leo. Dua hii kama unavyoiona katika hiyo skrini, bimaana unachotakiwa kukifanya, chukua hii dua na uchukue zafarani yenye rangi nyekundu, kisha uichore hii dua kama jinsi ambavyo inavyoonekana katika hii video. Ichore katika karatasi iliyokuwa nyeupe, na baada ya kuchora katika karatasi, basi hakikisha hilo karatasi unalifusha kwa ubani zuhura. Baada ya kuchora hiyo dua katika karatasi nyeupe, basi chukua hilo karatasi kisha ulifushe na manukato ya ubani wa zuhura. Baada ya kulifusha hilo karatasi, liloweke katika maji kama takriban dakika 10-15, ili hiyo rangi uliyochorea katika hiyo karatasi ipate kuyeyuka. Lengo na makusudio tupate kitu kinachoitwa kombe, bimaana tupate maji yenye rangi nyekundu kwa mchanganyiko wa dua hii ya bahati. Na baada ya kuyeyusha hiyo kombe, bimaana kuyeyusha hii dua, basi yale maji yatakayopatikana utakuwa unatumia kujipaka mwili mzima kwa manuizi ya kuweza kutengeneza nuru, kutengeneza uvuto, kuvuta wateja katika biashara, kutengeneza bahati, kuondoa mikosi na nuksi katika mwili wako. Hii ni dua maalum sana kwa ajili ya kuondosha nuksi na mikosi na kwa kuvuta khairi na baraka katika mwili wako. Kama utakuwa hujaelewa sehemu, basi waweza ukaacha komenti yako katika sehemu ya maoni. Lau kama unahitajia visomo vya dua, tiba za maradhi ya namna mbalimbali, dawa za mitishamba, waweza ukatupigia simu. Mawasiliano yetu yapo katika sehemu ya description hapo chini na katika skrini hapa namba zetu zinapita. Lau kama upo katika mkoa wa Dar es Salaam, basi waweza ukanitembelea mie Maalim Kombo Tegeta jijini Dar es Salaam, ukajipatia mahitaji yako yote ambayo unayoyataka, kama ni visomo vya dua, tiba za mambo ya namna mbalimbali, pia na dawa za mitishamba kutoka kwa Maalim Kombo. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.